Bwana ni Mbaraka Mbwambo, kiongozi kutoka Brighter Life and Better Future BF Suma. Bwana niko na champion hapa. Bwana hongera sana brother. Huyu bwana anaitwa Joakim, ni mwanafunzi mtarajiwa wa CBE mwezi wa 11. Aliniona kwenye mtandao kupitia ukurasa wangu wa YouTube na akasema huyu mtu anaweza akanisaidia kujifunza biashara ya network marketing. Kuna story moja itakuja hapa, lakini kwa sasa hivi ninampa zawadi ya t-shirt yetu ya timu. Unajua Jumamosi siku kama ya leo we are looking stunning, tunapendeza nini Kwa hivyo bwana, hii zawadi yako.
Shukran sana.
Hii zawadi yako ndugu yangu, atapendeza, alafu tutarudi nikuonyeshe haya maokoto imekuwaje na utapata story zaidi. Usitoke hapo. Bwana ni Mbaraka Mbwambo hapa, kama nilivyokuambia nina story moja ya kuhusu brother yangu hapa Joakim. Na hii pesa unaiona nimeishika hapa, hii ni pesa ambayo Joakim ameitengeneza baada ya kuwa amechukua maamuzi ya kuanza biashara. Kwa historia fupi ni kwamba Joakim alikutana na mimi katika ukurasa wangu wa YouTube na akataka kujifunza kuhusiana na network marketing, kampuni ya BF Suma. Na nikamwalika ofisini, akaja akasikiliza, lakini akaniambia bwana brother, mimi sina nini? Sina maokoto ya kuanzia. Si ndivyo bwana?
Ndio, ndio.
Kwa hivyo mimi nikamwambia uko tayari? Joakim akasema nikamwambia tena upo tayari?
Nipo tayari. Nipo tayari.
Kwa sasa hilo lilitosha. Ilikuwa ni siku ya Jumanne ya wiki iliyopita ambayo mpaka leo hapa tunaongea, ina maana amehudhuria session kama zinafika 9 hivi au 10. Kwa hiyo kwa siku yake ya 9 akafanikiwa kupata mteja, na huyo mteja aliyofanikiwa kumpata akauza package moja ambayo ni ya thamani ya 470,000, akatengeneza faida ya 150,000. Na siku inayofuatia ambayo ni ya leo tunavyochukua hii video, akatengeneza faida ya shilingi 149,000 tena, au tuseme 150,000 kwa mauzo ya shilingi 300,000 na shilingi 60,000. Sasa hakuwa na mtaji wa kuanza biashara, lakini akatengeneza pesa na mtaji juu. Kwa hiyo akapata faida ya 300,000 na akapata pesa ya kuanzia biashara 300,000 ambayo ni hii hapo unaiona. Sasa mimi ningependa Joakim uniambie nini ambacho umejifunza kwenye hizi siku 9 mpaka leo na umetengeneza story hii ambayo iko very powerful, na nataka nisikie nini ambacho kilikufanya kwamba unaanza masomo mwezi wa 11 alafu ukaona nijifunze network marketing niweze kutengeneza maisha yangu. Karibu sana brother.
Okay, kimsingi sababu kuu ya kuweza kujifunza network marketing nilikuwa na struggle kidogo hapo nyuma katika harakati ya kupambania kupata kipato, kwa maana kama unavyoona umri unaenda, na nilikuwa kimsingi namtegemea mzazi katika majukumu mbalimbali na shida na hii na hii. Sasa muda mwingine nasikia haya ndani, kwa hiyo nikasema ni vizuri na mimi nikajifunza jambo.
Okay.
Kwa hiyo katika